Hizi taka zinatuathiri sana. Ukiangalia hapa pana watoto, magonjwa yapo, unakuta mapampasi, mwingine wanafunga mavi ya watoto anaweka kwenye viroba anakuja anatupa hapo. Wakati huo huo mvua ikinyesha, maji unakuta yanasambaa kila mahali. Unakuta watoto wanachezea, wanafanya nini. Kwa hiyo imekuwa ni kero kubwa. Huyu jamaa aliyepewa itenda, nadhani alikuwa hana vigezo. Nadhani alikuwa na nguvu juu inayomsukumia pewe kwa ajili ya kwa sababu wanazozijua wenyewe. Ndio maana hapi attention kwa watu, kwani hata viongozi tumewachagua, so waliwateua wenyewe. Sasa wana uchungu gani na sisi? Unamcheki kama diwani ambaye tungeweza kupeleka malalamiko kwake. Mimi mwenyewe hata kwa sura simjui. Hata nikutana naye hapo barabarani simjui. Huyo alitakiwa afukuzwe au atandikwe viboko. Kwa sababu kuna wengi wanaomba uongozi. Naomba kuwa diwani. Lakini ukimwambia wajibu wako kama diwani ni upi? They are bogus, hawajui. Wewe unaomba kitu ambacho huwezi kujua wajibu wako ni upi. Hebu tuangalie wanavyoteua viongozi. Wateue viongozi ambao ni makini, watakaowasikiliza wananchi, wajue kero zao ili waweze kuzitatua. Wote diwani. Sasa kama mtu amechaguliwa, ndio kipindi kinaisha, ndio tunafikia uchaguzi. Toka ombe ile kura apewe, mpaka leo hata kwa sura tujapata kumuona. Utasema una diwani? Huyo diwani ni diwani mfu. Tena sidhani kama walivyo wanaweza kapitisha hata jina lake tu hata kipindi hiki. Kwa sababu hajui kero tunazopata kutokana na kupitisha hata mabogas wajinga. Viongozi wanaochaguliwa na wananchi. Kwa sababu unavyochaguliwa na wananchi, wanajua utendakazi wako. Ndio maana huyu anakupa, huyu anakupa, ingawaje ni majirani. Wanajua wewe ni chapakazi. Sasa unaenda kutuchomolea kitu huko hatukijua hata tabia yake. Hatujakipigia kura, kinapitishwa tu. Inamfanya hata nichukie hicho chama. Mbunge hamna kitu hapo. Ni mbunge kivuli huyo. Haya, toka ende bungeni amezungumzia kitu gani cha kuleta maendeleo katika jimbo lake? Hataje kitu kimoja tu ambacho ameshapata kukifanya. Tunataka tujue alishasema nini kifanyike, angalau tuonekane tuna mbunge. Hajafanya kitu chochote wala kulisikiliza kwenye bunge, alichangia mada. Liko tu linangojea padei. Mwambie jiuzulu, hii miezi mitatu asichukue fomu. Asichukue fomu. Makonda ni mgeni sana hapa. Aliwakuta kama amekuta watu mzigo angefanyaje? Inabidi amachi nao hivyo hivyo. Lakini kipindi hiki nadhani watapendekeza majina ambayo ni watu ambao ni competent. Na watakubaliana na mawazo ya wananchi na uamuzi wa wananchi kwa wanaowateua. Labda sasa kwa vile tunaongea, mkuu wa mkoa naye ajue kuwa tuna hiyo kero. Na watu walio nao huko chini ni mzigo kwake. Na at last lawama zote zinaenda kwake.
Naitwa Mama Mariam Tarima au Mama Amina. Tumechoka na hizi takataka, ni kila siku mpaka watoto wetu wanachezea matakataka yanakaa. Hii ni wiki ya tatu matakataka hajazolewa. Kila siku tunavyoongea wanakuja kudai hela za taka, wanachukua 2000 zetu, lakini matakataka hawachukui. Wakitukuta tumebeba matakataka tunaenda kupeleka, wanasema rudisheni matakataka nyumbani, lakini 2000 zetu kila siku wanakuja kuziokota hapa. Kila mwezi ukifika wanaisha. Tumechoka, watoto wetu wanateseka, wanapata maradhi kupitia haya matakataka. Ukiangalia mambo hapa kama mferegini yamekufa huko, yametupwa, watu ukiwaambia wanakuja juu. Tumechoka, tunaomba kama itenda ameshindwa aseme wachukue watu wanaweza kufanya kazi. Tumeshindwa kufanya, tunashindwa kuvumilia. Tukipata kipindupindu hapa tunatumia hela nyingi kutibu watoto wetu. Angali sisi tunakaa ni wakazi wa hapa, tumechoka. Hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Hii ni wiki ya tatu ya matakataka yamekaa hapo. Imagine tuna watoto wadogo, tufanyaje sisi? Tunaombeni msaada wenu. Yaani nyie kama mnavyokereka hapa, mnavopata hii harufu, na sisi ndo tunapata hata ndani kwetu, tunashindwa kufungua madirisha. Tunashindwa kukaa kwa amani. Yaani tunaomba mtusaidie kwa kweli kwa hili, sisi wenyewe waandishi wa habari tumechoka, tumechoka na huu mtaa. Yaani tumeuchoka kiujumla. Kama hawawezi kuchukua taka wampe mtu anaweza tenda, kwa asije wakatudai sisi hela zetu alafu matakataka yachukuliwe. Tunaomba yaani wasije wakatudai hela ya taka, kwa sababu mimi mtu anakuja kunidai hela ya taka najibana natoa 2000 yangu kwa shida, alafu matakataka yanakuwa pale na watoto wadogo. Je, watoto wakishika, kama hata si watoto na wajukuu wanavyoshika yale matakataka, mwisho wa siku akipata kipindupindu, sinaambua mama mchafu, lakini uchafu wao ndo wameweka barabarani. Tunaomba mtusaidie kwa hili. Hii tena mara ya kwanza alikuwa ameshika mwenyekiti wa mtaa ambao alikuwa ni Modesti.
Sijui wenyewe wamefanyiana wenyewe figisi zao huko wenyewe wanajua, wakanyang'anyana tenda. Kipindi ya Mode ulikuwa ukuti matakataka hata kama yakichelewa ni yamechelewa tu leo lakini kesho yametolewa. Ila ya matakataka angalieni pale, imagine yale matakataka paka yanatoa paka wadudu. Yanatoa mpaka wale wadudu. Lakini ile kama ilikuwa huyu jamaa ameshindwa tenda, jamaa mwenyewe hata sio wa huku, nasikia ni Meru huko. Imagine mtu anakaa Meru unampa tenda sokoni wani. Yeye yuko Meru, anajuaje huko ana sokoni? Juzi tumewahoji tukawaambia hivi, mnakuja uchukue hela taka. Tukipeleka takataka pale tunarudishwa. Je, mnataka sisi takataka tupeleke wapi? Wakatujibu wakatuambia yeye ana kituo chake, tubebe takataka hapa tupeleke paka kule Mnara wa Voda. Imagine unaweza kubeba matakataka kutoka hapa paka Mnara wa Voda? Si haiwezekani. Kwa hiyo sasa naomba mtusaidie kama hii tenda imemshinda. Hao wanaogawa tenda, kama wanampa tenda mtu kwa kuangalia, waangalie wampe mkazi wa hapa hapa ambaye anaweza kuangalia. Mtu anakaa Meru anaishi huko, anapajuaje kuja kubeba chafu? Kama mtu anaishi Meru, kama imeshindikana wamenyang'anyana tenda na Mode, atafutwe mtu anaweza. Magari yenyewe ni mabovu. Likikatiza ukiwa na mtoto unafanya kukimbia, unahisi kwamba sasa mtoto anagongwa, hana hata breki jamani. Hebu muangalie, kuna magari mazuri ambayo yanawezekana kufanya kazi ya usafi. Lakini hivi jamani, mnatutesa sisi wananchi. Tumewachagua viongozi wetu wa mtaa wapo. Kama wapo nao si wanaliona hili swala, si wanaishi hapa? Kwani wako mbali? Basi tunaomba tusaidieni kwa hili. Diwani mwenyewe mimi sijai muona tangu nimemchagua. Sijai muona diwani. Diwani mimi sijai muona tangu nimemchagua. Siku amekuja nilimuona diwani siku amekuja hapa kuandikisha nani? Alikuja kuomba kura kwenye uwanja huu huu hapa. Na tulitoka mimi nikiwa kama nani, tukatoka nyumba hadi nyumba kumuombea diwani kura. Na alituahidi vitu vingi sana, lakini mpaka sasa hivi hatujai muona huku sokoni wani huyo diwani hata mara moja. Inamaanisha watoto watakuwa wanadondoka kama inzi, yani kwa sababu hata hospitali itakuwa ina uwezo wa kuwatibu watoto kutokana na hiki kipindupindu. Yani ingekuwa imagine mimi ningekuwa najua kwa huyu aliochukua hii tenda, kweli ningebeba matakataka hata na kichwa nikapeleka pale kwake nikaenda kuweka, na yeye aumie kama sisi tunavyoumia. Tunateseka, tuna watoto. Wanatuambia hivi, mnavyosema kwamba hivi matakataka yamekaa barabarani yanawauma nini? Sasa sisi tunawaambia tunateseka na watoto wetu, wanakuambia hivi yatazolewa magari mabovu. Wanachukua tena na magari mabovu. Wewe ukisaini mkataba wako si unatakiwa umechukua gari lako linaloeleweka, au nimeenda kuomba kazi sinatakiwa nijue ninaenda na uniform hii, nimevaa kiatu changu kizuri na uwezo wa kufanya hii kazi. Unachukua kazi una uwezo wa kufanya. Tunaomba tu yani kama kwa msaada. Hii kipindupindu sasa hivi inaweza ikawa wewe mwandishi wa habari una mtoto wako hapa, lakini una ndugu yako. Ni lazima akiumwa hapa utatoa hata 2000 ya kwenda kumsaidia kumpelekea maji masafi pale hospitali. Kwa hiyo tunaomba hii kero ya takataka, huyu mwenye hii tenda ikiwezekana afukuziwe nje kabisa, apewe mtu mwingine. Na hiyo halmashauri inampaje mtu tenda ambaye mtu yuko Meru anapewa tenda huku? Jamani, inauma. Hata kama ni nguvu ya pesa imetumika, tunaomba mtusaidie. Tunaoteseka ni sisi. Tunateseka na tunaumia sisi na watoto zetu na wajukuu zetu. Tunaomba tenda ipewe mtu mwenye akili zake. Naelekea baba hana akili, maana angekuwa na uchungu yeye watoto wake hawako hapa, wako Meru. Sisi ndo tunateseka. Tunateseka. Yeye kwani kipindupindu kitokea kinamgusa mtoto wake? Hana hata ofisi. Tumeuliza ofisi, atuambie ofisi hata iko wapi jamani? Mtu anapewa tenda hata ajulikane ofisi yake iko wapi? Si wamepeana tenda ki nani? Kiuniuni tu. Wapeane tenda kitu kinachoeleweka, maelezo yasimamishwe tu, tusipeane tu watu kiuniuni kufanyana uuni. Wanagonga milango yetu afu hela machafu hivi. Aise, tunaomba tusaidiane. Hiki ni kipindupindu. Waandishi wa habari nawaambia, watoto watakufa hapa kama yani bora yani hiki kipindupindu bora hata ukimwi. Nawaambia. Gari yenyewe yani mtu amechukua tenda. Gari yenyewe ukiiona uko wewe mwenyewe uko mbali hata hujui mbio lakini unazipata mbio. Ukichukua tenda waangalia halmashauri kama wanatoa tenda, wampe mtu tenda ambaye ana uwezo, waangalie vigezo, waanze kukagua kuanzia magari, ana vigezo vyote. Unampa mtu tenda hana hata suruali ya kuvaa? Hiyo ni akili? Hebu naomba muwe mnaangalia waandishi wa habari mnavyoongea na uongozi wa juu, waambie wanavyotoa tenda, watoe tenda kwa watu wenye akili zao. Yaani nimesema hivi, mimi sinakwambia hivi, mimi hata mwaka huu sitapiga kura, kwa sababu kama unapiga kura uchague kiongozi alafu kiongozi akawa mzigo kwako, kuna msaada gani? Bora nisipige kura nionekane hata ni Mkenya huko basi, kuliko kuwa Mtanzania alafu ambao una maana wala una maendeleo, haifai.
Mimi kwa majina naitwa Gustav Shafuri, ni mkazi wa eneo la Sokoni Wani. Ni ukweli kwamba tunaathirika sana na hizi takataka ambazo zinawekwa ndani ya wiki nzima. Kwa mfano kama kwenye mwezi huu, mwezi mzima huu ukizunguka kwenye mtaa wa Sokoni Wani, yani takataka zimekuwa nyingi sana.
Kiasi kwamba tunakereka, kuna mazalio ya inzi, yani kunakuwa na shida mbalimbali, tuna harufu inakuja inaingia kwenye ofisi zetu. Hicho ndio kinachotusumbua. Na gari ni moja tu, hiyo gari ni Scania, na ile gari kwenye ni mbovu haswa, ilikaa wiki nzima hapo hapo annex, ilikaa wiki nzima hapo ikiwa imeharibika na takataka zake. Baada ya hapo hatujui kinachoendelea sasa, kwamba aliyepewa tenda hii ni nani, na sisi tunaathirika, watoto wanacheza, wakati mwingine wanaingia kwenye madampo huko wanacheza kama mnavyoona watoto hapa. Mimi ninachoshauri mwenyekiti wetu ambaye ni Modesti asimamie hili swala, ambaye ndio mwenyekiti wetu wa mtaa, asimamie hili swala na takataka ziondoke kwa wakati ambao unastahili. Siwezi kusema kwamba ameshindwa, isipokuwa sasa ufuatiliaji, yani ni namna ambavyo wamepewa tenda watu wengine. Yule aliyepewa tenda ndio mtu wa kulaumiwa sana, sio mwenyekiti. Maana mwenyekiti yeye anaweza akazungumza. Mwenyekiti alikuwa na gari zake ambazo anazileta yeye kwa wakati, lakini huyu aliyepewa hii tenda ndio mtu ambaye anatukosti sisi hapa wakazi wa eneo la Sokoni Wani.
Naitwa Hussein Selemani, natoka kata ya Sokoni One. Kwa swala la hii kusema kama taka hizi hapa imekuwa ni changamoto. Kuna hilo gari linazunguka, yaani linaweza kwa siku likaribika mara 8. Hapo Kijuri tunapaki hapo annex, lililala hapo likashinda hapo. Tukampigia mwenyekiti akaja akaona liko na taka limezuia mpaka barabara. Kwa hiyo jamaa ama aliyepewa tenda hatujui kwamba wamebadilisha au hawajabadilisha, lakini hawa jamaa hii kazi ya kutoa taka kata Sokoni One wameshindwa kabisa. Wanategemea gari moja na ni libovu. Hilo gari ukiliona huwezi amini kwamba ni gari linabebea taka. Tairi zimepasuka mbili, limechakaa, yaani aliwezi kupiga ruti kwa siku likamaliza, ni ngumu. Yaani na maana wangefanya tu taratibu hapa, wakatutafutia mtu mwingine au wakarudisha yale magari yalikuwepo mwanzoni, yalikuwa yanatoa taka kwa wakati. Lakini yaliyoletwa sasa hivi hamna chochote kinachofanyika. Waandishi wa habari mnaweza mkaangalia hapa taka zilivyojaa, mkazunguka mkaenda mpaka kwenye bamsi ya kwenda Sombetini, taka zimejaa, hazitolewi kwa wakati. Na hii inaathiri sana kwenye makazi ya watu. Hii ni barabara na watoto wanapita hapa na watu wanapita hapa. Lakini huyu jamaa hii kazi imemshinda kabisa. Kwa hiyo tungeomba na serikali na viongozi waliokuwepo waangalie hii athari inayoendelea kata Sokoni One. Mwenyekiti alifika pale gari lilipoharibika, tukamuuliza mwenyekiti, gari limeharibika, limekaa pale limezuia barabara na kuna taka hizo ziko hapo chini, mbona tuoni gari nyingine zinakuja hata kumsaidia huyu jamaa? Mwenyekiti alichoshauri akasema, mimi mwenyewe sijui hata jamaa wanafanya kazi ni watu wa wapi. Lakini sasa tunashindwa kuelewa, maana inawezekana pia labda ni mambo ya siasa, huwezi ingilia sana mambo ya watu. Kwa hiyo inawezekana, lakini watu wanavodai kwamba ina maana yale magari yalikuwepo mwanzoni wamefanya figuzu mpaka yametolewa, limeletwa gari lingine. Lakini sasa gari ni moja, hamna kinachofanyika hapa. Yaani unapoona hizi taka hapa hivi, ina maana wao ndo walitoa siku ya kutoa taka, kwamba utatoa taka usiku, gari linapita asubuhi. Kwa hiyo wakati watu wanaenda makazini asubuhi, walishatoa taka, wakaonyesha eneo la kutupa taka ni hili. Wewe toa taka usiku, asubuhi gari linapita. Hebu niambie leo ni siku ya ngapi hilo gari halijapita? Au viongozi hawapiti hapa? Kuna viongozi wa serikali wanapita na wanaona hili, lakini hawazungumzii wala hawaoni hili. Hapa kila Alhamisi. Kwa hiyo natakiwa utoe taka Jumatano usiku, Alhamisi gari lipite. Lakini hizi hapa si mnaziona hapa hivi? Rudini baadaye kwamba kuna gari limepita hapa. Hamna. Hizi zinakaa hapa hapa. Ile gari ni mbovu eti. Hamna kitu kinachofanyika kwenye hilo gari. Kwa yale magari yalikuwa yanapita mwanzoni, sijui ameblock, sijui amepeleka wapi. Hamna kinachoendelea. Hivi tunaambiwa kwamba kuna ugonjwa huko Dar. Huu ugonjwa unaitwa nini ambayo inatakiwa watu wafanye wawe wasafi na mazingira yawe masafi. Sasa ukiangalia hapa kuna makazi ya watu. Hebu angalia hapa kuna geti, kuna mafundi, pale kuna duka, biashara zinaendelea pale, alafu kuna taka kama hizi hapa. Kweli inawezekana? Hii si watu wanapata magonjwa kila siku hii.
Jina naitwa Abubakari Lesule Moleli, kwanza ni balozi wa eneo hili hapa. Kiukweli hizi taka taka hizi sio za leo. Taka zinachukua muda sana kuhamishwa hapa. Na hivi mnavyoona hivi sio kwamba ni hapa tu. Mkienda maeneo ya General, kuna sehemu panaitwa General pale. Kuna taka zaidi ya wiki mbili ziko pale. Ukitoka hapo ukienda Longidongi, kuna sehemu panaitwa Msikitini pale kwa mzee Asumani. Pale kuna taka zaidi ya wiki mbili tatu ziko pale.
Ukienda sasa hivi unakuta watoto wamejaa pale wanaokota zile taka zile. Wanaokota mabobo. Kwa hiyo kwa ujumla ni hatarishi sana kwamba watoto wanapozunguka pale ni rahisi kuokota hata magonjwa pale. Kupata maradhi haya yanayotokana na taka haya. Kwa hiyo mimi niombe nyie waandishi wa habari, kwa kuwa mmekuja, tembeeni muone hapa. Ni kweli kabisa kwamba aliyepewa tenda hii hana vitendea kazi. Gari alizonazo ni mbili, alafu ni mbovu. Ni mbovu. Kwa hiyo mimi niombe, sitasema sana. Lakini ni kweli kabisa kwamba haya mazingira mnayoyaona sio hivi tu. Ni kila mahali mnapopita kwenye mtaa huu, kila mahali kwenye kata hii ni hivi hivi yalivyo. Yaani mtembeeni kila mahali mtaona. Kwa hiyo mimi niombe waandishi wa habari, mimi siseme sana. Ni kweli hii hali mnayoiona hapa ndio hivyo ilivyo. Kwamba hizi tenda zinatolewa kwa utaratibu. Kwamba sasa sijui kwamba ni kigezo gani walitumia kumpa huyu bwana tenda. Maana tenda ukipewa tenda si ndio na vitendea kazi? Lakini kwa muonekano huyu bwana ni kwamba hana vitendea kazi. Hana vitendea kazi.
Kwa majina naitwa Kofi Makaveli na ni mkazi wa maeneo ya Mnara wa Voda. Kama mnavyoona mtaa wetu. Mtaa wetu ni mtaa ambao yani tunaweza tukasema yani viongozi hawatufuatilii, hawazingatii, na pia hizi contact za kuondoa uchafu maeneo yetu kama hapa hivi ni wamepewa kwanza vijana ambao ni walevi sana. Watu ambao ni muda wote wako tingazi. Kwa hiyo yani hata saa nyingine yenyewe ile gari ni mbovu, wao wanaiendesha hivyo hivyo, wanafanyia kazi hivyo hivyo. Wanaweza hata kama juzi kati hiyo gari yetu yenyewe hapa mtaani ya kuokota uchafu imelala kama wiki bea hapo hivyo annex. Na hiyo uchafu kama mnavyoona hapa hivi unaweza ukakaa wiki mbili hadi wiki, na sio kwamba labda ni hapa tu au ni mambo tu yaliyojitokeza kwa leo. Ni mambo ambayo ni endelevu na ni mambo ambayo mtaa wetu sisi tumeshazoea kuyaona mara kwa mara. Na viongozi wetu yani kama viongozi wao ni wanapitaga tu kuja kuangalia mazingira vipi, ila hawachukui sheria yoyote kuona labda hii ni mazingira ambayo sio salama, kwa maana pia kuna watoto wadogo, kuna madereva bodaboda na uchafu kama hivi unawekwa katikati ya barabara hapa, lami pembezoni, na hapa ni kwenye kona, na tumeshashuhudia pia kwenye hii kona watu wengi sana wamefariki. Kwa hiyo ni hatari yani pia. Na usiku ile unajua ni uchafu ukikaa mahali kama siku nne hivi ni mavifurushi kama hivi unavyoona. Kwa hiyo yani kiujumla ni hatari. Serikali ilikuwa tunaomba ituangalizie, japokuwa kama aliyekuwa anaifanya itenda imemshinda, basi angalau watupe wale Suma JKT watuletee hata gari moja hiyo inapita huku chapu asubuhi kila Jumanne, na huu uchafu usio unarundikwa maeneo ya lami hivi. Hata Mheshimiwa Makonda anajua yani hawezi kukubali, wala kwanza yule anapenda sana usafi yule jomba. Hawezi kukubali eti aone kitu kama hiki afu arizike. Watu wangeshachukuliwa sheria.
Mariam Sifaeli Minja ni balozi shina namba 78. Shida yetu sisi tuna kero mbili zinazotusumbua kwenye mtaa huu. Taka hizi mnazoziona hizi zinawekwa Jumatano, Jumamosi na hazichukuliwi. Kama tulizoweka pale Jumamosi, ndio jana ilikuja gari ya manispaa ikazibeba. Hizi hapa unazoziona mpaka sasa hivi ndio hivi. Lakini wakati mwenzake yule mwenyekiti alipokuwa anatoa hizi taka, mambo yalikuwa mazuri. Zikishindikana ni siku moja, kesho mambo yameisha. Lakini hii imekuwa kero. Kipindupindu kiko mbele ya macho yetu, wala hatuogopi, tunasema kweli. Na hawa raia wanatoa hela ya taka, sio kwamba hawatoi, wanatoa. La pili linalotusumbua ni haya maji unayoyaona hapa. Haya maji sio maji taka, ni maji safi, yanatiririka kuanzia pale juu kuja huku. Sio leo, sio kesho, ni kila siku, mchana na usiku. Siku maji yakikata pap na maji hakuna, lakini yakirudi maji hayo. Na mimi mlangoni kwangu nikitoka tu hivi nakutana na maji, najua leo maji yako bombani. Kwa hiyo tunachoomba jamani, mtusaidie haya maji yanayotiririka mchana na usiku yasiyolipiwa, na sisi tunalipa bili, basi hayarudi kwenye mfumo ili maji haya yatumike kwa wananchi. Hicho kweli naomba mtusaidie. Wanasema kuna bomba liko pale, wanasema ni kwamba liko chini ya nyumba ya mtu, kwa hiyo yanatokea pale. Walipoulizwa wakasema ni juu ya yule mwenye nyumba kufanyia kazi hilo jambo.
Lakini tarehe mwezi wa 10 niliripoti hili jambo idara ya maji, mpaka leo. Tena nilienda Lemara kwa sababu hii ni shida. Mtoto akitoka akitumbukia huku utamuokota? Huwezi kumuokota. Na mimi nikiangalia hali hii, kweli Mama Samia amesema anatutua ndoo kichwani na tumetuliwa, lakini maji yanapotea bure, na ukiwaripoti hawaji hawatengenezi. Hilo tu ndio naomba mtufanyie. Tena hima haya maji na hizo taka zitoke, mambo mengine yako sawa.